Uko poa
Sasa mimi niko fresh kabisa yani. Niko vizuri dogo.
kabisa.
Sana sana yani. Masoga.
Huyu ni Seba.
Seba Mwanangulo, stamina risasi ya vita. Niambie mdogo wangu unasemaje?
Tumekutafuta sana, lakini kikubwa Mungu ni mwema sana. Wanasema binadamu wa milima ikutana, lakini binadamu wanakutana. Sisi ni people, tutakutana. Shusha maji kwanza.
Sasa wewe, sasa mimi nimemtafutia nini?
Sio mimi wala sio sisi. Sisi tumeagizwa. Watu wanajiuliza sasa hivi. Watu wanajiuliza sana, kumekuwa na maswali, kumekuwa na mijadala ambayo ilikuwa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Seba na J Plus waliocheza filamu wa Misukosuko wako wapi? Kwa takriban miaka yote watu hawawaoni wala kuwasikia popote.
Okay. Seba na J Plus. Seba ndo mimi hapa. Alafu mumeongelea J Plus.
Yes, Jimmy Mponda.
Yes, Jimmy Mponda, J Plus, Jimmy Master. Ndugu yangu sana yule jamaa. Okay.
Seba huyo hapa.
Sasa Seba yupo, Jimmy yupo. Afu tuko kamili gado. Jimmy yuko vizuri, anafanya mazoezi, anaishi maisha yake mazuri. Seba niko vizuri, nafanya mazoezi, naishi maisha yangu mazuri. Hata ukiniona hivi si unaona? Labda cha ziada twende kwenye uwanja wa mazoezi ni kuonyeshe kipi kinaweza kikafanyika. Lakini ni hivyo hivyo tu, ukishajua kuendesha baskeli ujue bro. Ah bwana, unaendesha tu rafiki yangu. Yule Jimmy yupo.
Jimmy yuko wapi?
Yupo na nawasiliana naye na nakutana naye na tunaongea na tunayajenga.
So Seba pia anazungumzia sababu ya ukimya wake. Mbona yupo kimya muda mrefu? Tatizo la yeye kuwa kimya kwa muda mrefu ni nini, na kuna reason behind ama ni vipi?
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Unaona huu ukimya huu uliokuwepo kati ya Seba na Jimmy, Seba upendi. Yule Jimmy mwenyewe huu ukimya upendi, anauchukia sana. Anatafuta njia au sababu za kuvunja huu ukimya. Yes, atavunjaje huu ukimya Jimmy yule J Plus yule Jimmy Master yule? Yule Jimmy Master ili avunje huu ukimya kwa Watanzania na watu wa East Africa, anatakiwa afanye kazi. Seba Mwanangulo, ili Mwanangulo nivunje huu ukimya, natakiwa nifanye kazi. Sawa? Kuvunja ukimya ili gumzo lisiendelee. Just imagine inafika kipindi mnaanza kusema sasa, Seba kafa, Jimmy kafa, ngobere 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 nini?
Hizi story kumbe ulikuwa ukikutana nazo.
Tunajua hizi story, lakini wakati mwingine hatupendi kuhojiwa. Kwa sababu gani? Tunapohojiwa hakuna mantiki. Sisi tunahitaji support. Sisi ni icon. Kama icon tunahitaji support. Hata wewe unapokuja kunioji hapa, unakuja kunioji. So what is the next? What is the next? Yaani unanioji alafu unaniacha mimi nakuja narudi kitaa. You have to introduce me. Lazima unitambulishe kwamba Seba yupo, Jimmy yupo. Seba yuko tayari kwa kazi, Jimmy yuko tayari kwa kazi. Tunafanyaje? Hawa watu warudi mjini wafanye kazi. Lakini nyinyi mmekaa, hebu jiangalieni. Unajua, unaona mimi hapa napita pita naombaomba ufadhili, ujue mshikaji wangu wewe. Hii bwana, nizamini na tamthilia yangu hii, nataka nifanye hata episode 3, sana nipelekee Azam TV. Bwana hivi nipeleke, nahangaika eti Seba. Seba gani huyo wa misukosuko sasa wa kuhangaika? Mimi si ndo Van Damme wa kibongo sasa. Au Tanzania kuna Van Damme mwingine zaidi ya mimi? Mimi ndo Van Damme wa kibongo, ujue original kabisa yani. Alafu mimi icon kwenye tasnia hii.
Hao wengine na waona wasanii wakubwa, lakini bwana wewe we
Sawa, Seba leo umefurahi sana kwa kuwa nahisi ulikuwa na mengi sana ambayo unahitaji kuzungumza, ila tumeshaanza kufungua mafaili, basi yote haya tutazungumza siku ya leo. Unanieleza hapa kwamba kuna namna ambavyo mnapita mnaomba ufadhili na kurudi kwenu inabidi mfanye kazi. Wapi panawakwamisha kufanya kazi? Na vipi kuhusu kazi za watu wengine? Hamuitwi kutafutwa mwende mkafanye kazi?
unajua mwaka inatoka ile misukosuko part 2 au part 1 kama sikosei. Mimi na Jimmy tuliitwaga tukahojiwa pale TBC Taifa na yule mzee Severini Kiwango. Si naye sijui amestaafu yule. Ile si kastaafu naye yule mzee wetu yule alikuwaga director katika misukosuko part 1. Tukaitwaga pale na Severini Kiwango. Tukahojiwaga mimi na Jimmy. Kilio chetu kikubwa kikawa katika sapoti.